Tanzania sweetheart Wema Sepetu. Yeah, as you know, 2006 Wema alichukua Miss Tanzania. Yeah, na ni mwanadada ambaye ana skendo nyingi na ana mambo mengi aliyofanya kwenye industry ya Bongo, na tumeona ni Bongo Movie ambaye amefanya vizuri sana, amependwa sana na watu na bado anaendelea kupendwa na watu. Wema Sepetu, nikikutajia listi ya wanaume aliotoka nao chapchapu, naweza nikaanza na Diamond Platnumz mwenyewe, Ommy Dimpoz, Mr Blue, Alikiba mwenyewe, Dogo Janja. Ya, ndawatajia hadi wengine ambao mtashangaa kabisa, ambao hamjawahi wasikia, lakini Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao aliotembea nao ni hao. Ya, nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255, na kuletea update kali kila siku. Unazidi kuwa mjanja na unazidi kuwa kijanja mtaa kwa mtaa. As you know, hii ni wiki ya wananchi na mwanadada Wema Sepetu ni mwanadada ambaye anashabikia Yanga. Tumeona baada ya timu ya Yanga kuleta mchezaji mpya ambaye ni kutoka Angola, Carlinhos. Ana jina fulani gumu, lakini ndio hivyo, mchezaji huyo mpya amezua gumzo na Wema Sepetu. Tumeona Wema Sepetu ameanza kumnyapia mchezaji mpya wa Yanga, amemsifia sana, amemposti katika mtandao wake wa Instagram kusema jamaa yuko poa na anampenda, lakini kitu kibaya tu alichokosea Wema Sepetu safari hii, kiki yake itabuma. Kwa sababu gani? Huyu jamaa Carlinhos ni mme wa mtu saizi, ya ameshaoa na ana mtoto mmoja, ni jamaa fulani ilikamilika kimaisha, yani ameshajipanga. Kwa Wema Sepetu hapa amebumbwa, yani amebuma, ili dili limecheza ofu. Yeah, as you know, tunaelewa mambo mengi kuhusiana na Wema Sepetu. Ni mwanadada ambaye anajishughulisha na saizi yupo kwenye kipindi cha Cooks. Cooks ni kipindi chake ambacho kinaruka na kinafanya mengi, na Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na Kajala Wolper. Tunajua Aunty Ezekiel na Wema Sepetu walikuwa waongei, saizi wameanza kuongea, wamekuwa marafiki shata shata. Huku Kajala na Wema Sepetu walikuwa waongei, saizi wamekuwa marafiki shata shata. Kwao ni safi, Mungu anaendelea kubless. Kwa hiyo usha subscribe, nikwambie asante, usisahau kusubscribe.